Yeyote aliyetenda dhambi lazima dhambi imuue, na ndio maana huwezi kuwa Mkristo kabla ya kufa. Lazima ufe kwa ajili ya dhambi, ufufuke pasipo dhambi, ndio unaitwa Mkristo. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani kama hujafa kwa ajili ya dhambi na ukafufuka pasipo dhambi, hauwezi kuwa Mkristo. Wakristo wamesulubiwa pamoja na Kristo, wakafa pamoja na Kristo, wakafufuka pamoja na Kristo, na wao wako hai leo pamoja na Kristo, wako hai katika Kristo Yesu. Na ndio maana naambiwa katika Warumi sura ya 6 kwamba tukijua kuwa Kristo akisha kufufuka katika wafu hafi tena, na wala mauti haimtawali tena. Kwa nini? Kwa sababu alikufa mara moja tu kwa ajili ya dhambi, na kwa kuishi kwake anamuishia Mungu. Mstari wa 11 unasema hivi: vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu Bwana wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwamba tulishakufa kwa ajili ya dhambi zetu, tukafufuka pasipo dhambi kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Na kama ndivyo, dhambi kwetu ilisulubiwa pale msalabani, kama ilivyo katika Warumi 8:3. Dhambi ilisulubiwa katika mwili wa Kristo pale msalabani. Bwana Yesu apewe sifa. Na kama ilisulubiwa, ilikufa, haina tena nguvu kwetu, haina uwezo tena kwetu, haina madhara tena kwetu, kwa sababu tumeamua kuikataa. Sisemi kwa sababu imekufa ukatende dhambi, kwa sababu atendaye dhambi wa Ibilisi. Kama umemchagua Mungu, yeyote aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake. Kwa sababu hiyo, huyu aliyezaliwa na Mungu hawezi kutenda nini? Kutenda dhambi. Haleluya, haleluya. Na kama umeponywa dhambi uliyotenda mwanzo, na leo uko hai pasipo dhambi, na umeikataa dhambi, basi